Kama ni dada atakuita Freemason.
Atakuita Freemason.
Ukimwambia acha kuvaa hiyo nguo fupi, hiyo nguo fupi, ukimkemea mwingine anasema kwamba ni kwa kuwa huna fedha ya kununua hii nguo, hauna hela heti.
Yeah. Hauna fedha ya kununua hiyo nguo. Tunakupa pole.
Pole sana, pole sana.
Tunakupa pole.
Ni wengine hawataki hata kukemewa. Ukimkemea kwamba amefanya vibaya, anasema kwamba mchungaji ananionea.
Mchungaji ananionea.
Yes, Yesu atuhurumie sana.
Na mchungaji kwa sababu anaogopa sadaka zitakimbia, hataki kumwambia ukweli.
Zitakimbia, zitapungua, kikumi kitapotea.
Zitapungua. Kikumi kitaondoka.
Yes, hataki kusema kweli.
Hataki kumwambia ukweli. Hizo fedha bora nisizipate.
Hizo fedha ni bora nisizipate, bora nisizipate kuliko nisipate.
Bora nisizipate. Kuliko nisipate. Nikahukumiwe kwa sababu ya wewe.
Yes, yes,
Wachungaji mna hatia kubwa.
kabisa
Hakuna kazi ngumu kama ya kichungaji.
kabisa,
Hakuna kazi ngumu kama kuchunga roho za watu.
ndio kabisa
Naongea na viongozi wanaochunga roho za watu.
kabisa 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 kabisa.
Mtakula hatia kubwa. Utahukumiwa kwa sababu ya washirika wako.
Yes, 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 ndio, ndio, wanaopeleka kuzimu, ndio kabisa kabisa.
Washirika wako hao unaowabembeleza, unaowabembeleza watakupeleka kuzimu. Ndio kitanzi chako. Yaani ndio kitanzi chako.
Yes, haleluya, Yesu asifiwe sana. Ndugu uliyeko pahali popote ambapo unasikia sauti hii, unaalikwa, bado unaalikwa. Yesu bado ni wa rehema sana. Wewe mimi, maana neno la Mungu ni upanga unakata huku na kule. Wewe ambapo unapohudumiwa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai anatuhudumia na sisi, ili kwamba tuweze kuifanya kazi ya Mungu kwa usahihi na katika roho ya kupenda na kwa moyo wa ndani wa kujitoa kwa Yesu Kristo. Yes, cha Mungu.
Kilichomwangusha Musa, kilichomuua Musa ni kwa sababu ya kuwabembeleza washirika.
Ndio. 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 Kabisa.
Wakati Mungu amesema, Musa nataka niwaue hawa.
Ndio. Ndio.
Musa akasema, Mungu siwaue.
Usiwaue.
Usimuue hata mmoja.
Usiue hata mmoja.
Muache hapa.
Hapana, mwache.
Mungu akasema sawa.
Sawa.
Mungu alimwambia Musa, niwaue hao wote, nikufanye wewe uwe taifa kubwa.
Ehe. Niwaue hao wote. Nikufanye wewe uwe taifa kubwa.
Musa akakataa.
Akakataa.
Alichokataa, waliomkosesha ni hao washirika, ndio waliomkosesha Musa siende Kanaani.
Ehe. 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 Waliomkosesha. Kabisa.
Akasema kwa sababu Musa hukunistahi mbele ya wana wa Israeli, hautaingia Kanaani.
Yes. Ni sahihi. Mbele ya hawa wana wa Israeli hautaingia Kanaani.
Hautaingia Kanaani. Kwenda mlimani ukaone ile nchi, lakini wewe hautaingia.
Hautaingia Kanaani. Ehe. Ukaone ile nchi. Ila yeye hataingia.
Ndio maana ninakwambia sisi hatuko lazi kumbembeleza mtu.
Yesu atuhurumie sana. Kabisa kabisa.
Aliye wa Mungu aje upande wetu, ambaye sio wa Mungu basi.
Aje upande wetu. Bas.
Kama wewe uko upande wa Mungu, sisi tuko upande wa Bwana.
Yes. Yes.
Njoo upande wetu.
Njoo upande wetu.
Kama hutaki, chagua mwenyewe.
Kama hautaki, Chagua mwenyewe.
Kwa sababu hii neno unalolisikia litakuhukumu.
Kabisa. Unalolisikia jioni njema.
Na ndio maana yamkini unaweza ukasikia, mbona hawahubiri kama watu wengine?
Ehe. Yes. Yes. Mbona hubiri kama watu wengine?
Wanahubiri kama watu wenye mamlaka.
Ehe.
Tunayo mamlaka tuliyopewa na Bwana.
Kabisa. Tuliyopewa na Bwana.
Maandiko yanasema nimewapa amri na mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu za yule mwovu shetani.
Ehe. Amri na mamlaka. Nge, nyoka na nguvu za yule mwovu shetani. Haleluya.
Na ndio maana unaweza ukakuta tunatumia muda mwingi tunakanyaga, tunaharibu.
Yes.
Yani tunayo mamlaka tu. Yani rais wa nchi anayo mamlaka tu.
Mamlaka, ndio. Yes.
Akisema kamata yule, yani hana muda kusema kamata yule, kamata yule.
Kamata yule. Hana kamata.
Yani akisema kamata ni kukamata.
Ndio, ni kukamata.
Wenye mamlaka wanatamka.
Yes. Ndio, ni kutamka tu na kukiweka, kukitamka,
Haleluya.
Haleluya. Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo nataka nikwambie jambo moja.
Ehe, tuambie.
Ninamaanisha kwamba ile hali ya kutothamini kile kitu ambacho Bwana ameweka ndani yako
Yes. Ile hali ya kutothamini kile ambacho Bwana ameweka ndani yako
na unakiacha kiharibiwe kwa sababu ya mitindo ya dunia, kwa sababu ya vitu vinavyoonekana kwa macho.
unakiacha kiharibiwe kwa sababu ya ile mitindo ya dunia, kwa vile vitu vinavyoonekana kwa macho zimeharibiwa, zimefungwa kabisa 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 kabisa.
Ndio maana watu wengi roho zao zimeharibiwa, roho zao zimefungwa kwenye miti Wengine wako ziwa Tanganyika tunavyohubiri sasa hapa wapo kimwili Lakini rohoni wamekamatwa na malkia wa pwani Lakini rohoni wamekamatwa na malkia wa ziwa Tanganyika.
Yes. Kabisa. Yes. Yes.
Anawatumikisha usiku wa manane, wanaota ndoto, wanafanya mapenzi, wakiamka wanajikuta wamefanya tayari na malkia wa pwani.
Ndio. Usiku kucha. Ndio. Ndio, wanazini. Ndio. Ndio. Ndio.
Wako hapa, ila wataki kukimbilia kwa Kristo.
Yes. Ndio.
Tunakwambia ukifa katika hali hiyo, hali mbaya, ni heri ukarudi, ukaja upande wa Bwana, ukaja upande wa Bwana.
Yes. Katika hali hiyo, ndio, ndio, ukaja upande wa Bwana. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe, Yesu asifiwe sana. Yesu atukuzwe, mtumishi wa Mungu. Yesu asifiwe. Wewe ndugu yangu ambaye unanunua, unayeuza, bado Mungu anakutaka na kusikilizisha sauti hii njema ya leo, jioni hii njema. Ni kwa sababu bado anakupenda, ni kwa sababu mimi na wewe bado anatupenda, anataka tukomboe ili tuweze kufika ile nchi ya Kanaani. Yesu asifiwe sana, Yesu asifiwe sana, Yesu asifiwe.
Kwa hiyo ndugu naye tusikiliza, ndugu naye tusikiliza, sauti hii imekuja kwa ajili yako.
Yes, ndio, ndio sauti hii.
Sauti imekuja kwa ajili yako.
Imekuja kwa ajili yako.
Unatakiwa kujua ya kwamba siku nayo leo tu, siku nayo leo tu, hauna kesho.
Ndio. Siku ni ya leo. Ndio. Hauna kesho.
Kesho ni majaliwa.
Kesho ni majaliwa.
Hauna kesho, kesho ni majaliwa.
Hauna kesho. Ndio.
Kama huna kesho, linda sana moyo, linda moyo ulio nao, linda thamani ya moyo wako.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Usikubali kabisa, usikubali kabisa moyo wako, moyo wako, moyo wako ukaharibiwa, ukaharibiwa na mme, ukaharibiwa na mke.
Usikubali kabisa. Usikubali kabisa moyo wako, moyo wako, moyo wako ukaharibiwa. Ukaharibiwa na mume, ukaharibiwa na mke.
Usikubali moyo wako ukaharibiwa na dini, ukaharibiwa na baba yako.
Usikubali kabisa ukaharibiwa na dini, ukaharibiwa na baba yako.
Baba yako atakwambia wokovu upo tu, wewe tulia tu, utaokoka siku nyingine.
Ndio. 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 Kabisa kabisa.
Shetani wewe hujawahi kumuona.
Shetani. Ndio.
Shetani hana mapembe.
Ndio.
Shetani sio mweusi kama mnavyodhani.
Ndio.
Shetani anaweza kaja kwa sura ya baba yako.
Kabisa. Ya baba yako.
Shetani anaweza kaja kwa sura ya mama yako.
Ndio. Ya mama yako.
Shetani ni baba yako.
Ni baba yako.
Shetani ni mama yako.
Yule unayemuona.
Yule unayemuona shetani hata siku moja haji kwa sura ya mapembe.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Na ndio maana ninakwambia wewe uliye na moyo wa unyenyekevu, sikiliza neno la Bwana anapokuambia Bwana, baba yako anaweza kukukosesha mbingu, mama yako anaweza kukosesha mbingu, mchungaji wako anaweza kukosesha mbingu, kiongozi wako anaweza kukosesha mbingu.
Ndio. Kabisa. Wa unyenyekevu. Sikiliza neno la Mungu anapokuambia Bwana, baba yako anaweza kukukosesha mbingu, mama yako yawezekana kawa hata ni mke. Ndio. Ndio. Kabisa. Anaweza kukukosesha mbingu.
Ni aheri wewe uwe na moyo wa kutetemeka, wa kumsikiliza Bwana.
Ni heri wewe uwe na moyo wa kutetemeka wa kumsikiliza Bwana.
Njoo upande wa Bwana, Bwana kutengeneza, autengeneze moyo ili uwe thabiti, siku moja upae pamoja na watakatifu kwenda mbinguni.
Njoo upande wa Bwana. Njoo akutengeneze. Autengeneze moyo wako ili uweze kuwa thabiti. Siku moja upae pamoja na watakatifu kwenda mbinguni.
Haleluya!
Haleluya! Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yawezekana ni wewe ambaye unatusikiliza jioni hii njema ya leo. Yawezekana ukawa labda ni mwanandoa kama mimi, lakini kuna wengine unakuta wakati mwingine shetani anaweza kawa hata ni mke wako au akawa hata ni mume wako. Unakuta kuna wengine shetani ameujaza moyo wao kuwa mgumu. Wakati mwingine hata ni wale wanandoa, lakini unakuta hao hao wanandoa ndio ambao shetani anawatumikisha katika kufanya vitu vya ovyo. Yes, mtumishi wa Mungu.
Ndio mtumishi, jambo ni lile lile.
Yes. Ndio.
Wewe ambao uko upande wa Bwana tunakukaribisha.
Uko upande wa Bwana, tunakukaribisha jioni hii njema leo.
Wewe ambao uko upande wa Bwana tunakukaribisha.
Ndio. Ndio.
Wewe unayesema mtumishi wa Mungu nifanye nini?
Yes. Nifanye nini?
Njoo upande wa Bwana, njoo muamini Yesu, njoo muamini Yesu, njoo muamini Yesu,
Kabisa. Yes, ndio muamini Yesu. Yes, ndio muamini Bwana. Yuko kwa ajili yako jioni hii njema leo.
njoo muamini Yesu, njoo muamini Yesu.
Yuko kwa ajili yako mimi na wewe. Jioni hii njema leo.
Awe Bwana.
Kaka, dada, shangazi, mjomba. Yesu anakualika sauti hii. Yesu anakutaka jioni hii njema ya leo. Yesu bado anakutaka Bwana aweze kumpokea kuwa mwokozi wa maisha yako. Yawezekana wengine ninazungumza jioni hii una appointment kwenda kwa mganga wa kienyeji. Wengine ninazungumza jioni hii njema una appointment na yule girlfriend. Wengine jioni hii yawezekana umefarakana hata na mume wako, umefarakana na mke wako. Jioni hii njema leo Yesu bado anawataka, anaweza kuirudisha hiyo ndoa yako, anaweza kumrudisha yule mume wako aliyepotea, anaweza kumrudisha yule mke wako ambaye bado mmeshindana kwenye ndoa. Yesu atuhurumie sana.
Kwa hiyo kubali unyenyekevu.
Yes.
Biblia inasema na hapo patakuwa na njia kuu, na hiyo njia itaitwa njia ya utakatifu.
Patakuwa na njia kuu, njia ya utakatifu.
Wasio safi hawatapita juu yake.
Wasio safi watapita juu yao.
Itakuwa ni kwa ajili ya wale wanaosafiri.
Ni kwa ajili wale wanaosafiri.
Wajapokuwa wajinga hawatapotea.
Yes. Hawatapotea.
Sisi wengine tunaitwa wajinga, tunaitwa hatuna elimu.
Ni wajinga. Ndio.
Kwanza elimu yenyewe ni vinini.
Ndio.
Tunaitwa hatuna akili.
Hatuna akili.
Kwani akili yenyewe ni vinini?
Ndio.
Kama akili ni kama akili, kama upumbavu ni kuacha uzinzi, acha tuendelee kuwa wapumbavu.
Ndio. Ndio. Ni kabisa kabisa.
Kama upumbavu ni kuacha pombe, acha tuendelee kuwa wapumbavu.
Ndio. Ndio kabisa.
Kama upumbavu ni kuacha kuvaa vimini kwa wanawake, acha waendelee kuwa wapumbavu.
Ndio. Acha kuendelea kuwa pumbavu.
Kama upumbavu ni kuacha urembo, acha waendelee kuwa wapumbavu.
Ndio. Acha endelee.
Kama upumbavu ni kuacha ya kidunia, acha tuendelee kuwa wapumbavu.
Ndio. Ndio.
Na kama ni akili ni kunywa pombe, endelea na akili yako.
Kabisa kabisa. Ndio. Endelea na akili yako.
Kama akili ni kuendelea na uzinzi, endelea na akili.
Ndio. Ule ushoga je?
Kama akili ndio ushoga, endelea na akili yako.
Ndio. Mwingine anaona ndio fahari.
Acha tuitwe wajinga, tuitwe hatuna akili, tuitwe wapumbavu.
Kabisa kabisa. Tuite ambao tuna akili. Tuite wapumbavu.
Wajapokuwa wajinga, hatutapotea.
Ndio. Hatutapotea.
Tujapoitwa wapumbavu, hatutapotea, sababu mambo ya mbinguni yanawahitaji wapumbavu kama mimi, yanahitaji wajinga kama mimi hapa, yananihitaji mimi, yananihitaji mimi nisiye na elimu.
Ndio. Hatutapotea. Ndio. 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 Kama mimi hapa. Kama mimi hapa. Kama mimi hapa. Yes, ndio. Ndiye na elimu.
Hizi elimu zenu hizi, elimu zenu hizi, Elimu zenu yanatuhitaji sisi tulio na elimu ya darasa la saba, ndio yanatuhitaji.
Darasa la saba. Hizi darasa la saba. Sisi. Ndio. Yanatuhitaji sisi ambao tunakuwa tumepitwa na wakati.
Wale wenye ma PhD, wenye ma PhD, wenye ma form 4 yenu na form 6 zenu na madigrii zenu, mnawaza mambo ya mbinguni na kuyalinganisha na mambo ya dunia, njia itawapita kando, hamtafanikiwa.
Ndio PhD, ndio madigrii yao, ndio maprofesa, ndio, ndio kabisa kabisa, ndio, ndio, ndio kabisa kabisa kabisa, kama watoto wadogo.
Hii njia inahitaji watu watakokubali kupokea kama watoto wadogo.
Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Yesu atukuzwe sana. Yesu atuhurumie sana.
Na ndio maana mtumishi, ukimkemea mtoto mdogo, ukimpiga mtoto mdogo, baada ya muda ameshasahau na anamkumbatia baba yake.
Ndio, ndio, ameshasahau. Ndio kabisa, ndio kabisa, anamkumbatia.
Yaani umeelewa hiyo? Anamkumbatia baba yake. Sasa leo hii nenda kwenye makanisa, nenda kakemee, utanuniwa, utanuniwa mwaka wa kwanza.
Ndio, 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 ndio.